Jamani, hamjaomba.
Omba. Ah, omba wewe.
Jamani, hamjaomba. Chakula pai. Inanukia, mmepika vizuri na mmepika
Karibuni, karibuni.
Eh, hao ni wakina nani?
Ah, tumekuja kujiunga na Binti Kigoma.
Unasemaje?
Tumekuja kujiunga na Binti Kigoma.
Ah, karibuni.
Karibuni.
Wala sielewi Kiswahili mnachokiongea.
Ah, tumekuja kujiunga na Binti Kigoma Family. Sisi ni waigizaji.
Kutoka wapi?
Ah, hapa hapa Mbagala.
Umekuja kujiunga na Binti Kigoma Family.
Ndio.
Uko serious?
Yaani tuko serious. Serious kabisa.
Ni wasanii mnaipenda sana?
Sana sana.
Haya, kaenda hapo kwenye sofa tukimaliza tutawapa fomu.
Wewe kijana.
Ah, au mnaenda?
Eh.
Ah, kuleni.
Hatari.
Eh, na. Na kwanza na. Na mkono wewe.
Kuna michango, kuna michango.
Watoto wale bana, chakula kipo.
Mpishe mwenzie.
Basi waambiwe wasipige kelele.
Kaa huko huko
Jamani, mbona mwache wale bana?
Usipige makelele jamani.
Unajua kuigiza kweli sana kuna Unajua kuigiza.
Yaani bwana wewe mbona unapiga kelele? Kwani nini? Jamani mbona unapiga kelele? Jamani wewe. Yaani hapo mbona dunia unazika peke yako? Jamani jamani jamani. Mbona ndio kwa mwingine? Sasa jamani ndizi ziko wapi?
Na ngoja nimle pilipili mimi sioni. Mboga si nimemwaga chini.
Mmoja mdogo.
Wewe kakini hapa mbona vipi?
Wageni kama kuja huku upande huku mla watu.
Wapi?
Huko kwenu.
Mambo vipi, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu jamani, na hii ni timu Binti Kigoma. Tumemaliza kupiga mso. Kwanza tumekutana asubuhi, tumeshuti klipu nyingi, tumeshuti vipande vya tamthilia yetu ya Tamaa ya Utajiri, lakini pia ndani ya Binti Kigoma Family tumepokea wageni. Wageni, naomba mnyoshe mikono kwanza. Okay, tunapenda wageni, watu wapigie makofi. Kinachofuata jamani, Binti Kigoma Family tunawakaribisha wale wenye matangazo. Jamani, tunafanya matangazo kwa bei nafuu, na pia wale ambao mnataka kufanyiwa challenge nyimbo zenu, tunafanya, tunacheza, tunaimba, yani challenge ya nyimbo yoyote, lakini unalipia, sio bure, si ndio? Ndio. Okay. Sasa bwana, sisi huwa tuko familia. Mwenzetu akipata tatizo tunamsaidia. Sawa? Mwenzetu huyu mama Kibamia kafiwa na bibi yake huko kijijini. Mkoa gani vile?
Huko Mlindi huko.
Lindi, kafiwa na bibi yake, na tulisema mtu akifiwa mchango ni shilingi 5,000 5,000. Kweli si kweli? Kweli. Yes. Sasa pia kuna mtu anatakiwa afanyiwe birthday. Agnes ana birthday yake, keki tumeambiwa shilingi 150,000. Sasa tutachanga shilingi 3,000 3,000, itakayobaki nitaiongezea. Kweli si kweli? Kweli. Basi bwana, kuna nini tena?
Nani Lama anaoa.
Eh, Lama naoa. Mchango tulisema 15,000.
15,000 mchango wa kadi. 10,000 kama zawadi.
Ah.
Eh, 25,000.
Kama zawadi ndio.
Eh,
Sasa leo tunaanza kwenye mchango wa Rama na Rama na kila mwaka kila wiki anaoa. Sasa ameoa juzi akatelekeza mtoto.
Alimwacha.
Ameshamwacha.
Eh.
Tutakuwa tumchangie Rama. Tutakuwa tukuchangie.
Ah, sasa dini inaruhusu wanawake wanne.
Bwana, bwana wewe sema umemwacha yule mwanamke.
Sasa system yao bwana ongeza nyingine kwa sababu maisha yenyewe ndio haya.
Tutakuwa tukuchangie.
Hii ndio
Mchango wa mwisho huu.
Mchango wa mwisho. Rama naoa mchango wa mwisho. Nani mwenye daftari hapo tuanze? Harambee.
Daftari bwana.
Leta kalamu.
Peni hapa.
Leta. Tunaanza mchango wa 10,000 10,000 sasa.
Yaani mkamwambia nataka kulia.
Agnes.
Subiri kwanza kwenye kikao watu.
Agnes. Unaanza na shilingi ngapi? 10,000. 10,000. Agnes 10,000 makofi. Mama unaanza na shilingi 15,000 makofi.
15,000.
Kama vipi kwani jamani? Eh, njooni kwanza. Vipi kwani?
Kusema kweli naenda chooni.
Chooni, choo hakiko huko, kiko huku ndani.
Ah, mimi ngoja niseme tu kweli Kigoma.
Eh.
Kwa ajili ya michango. Michango mingi. Natumia kiswaswali. Michango 30 kwa siku.
Kwani mnapenda tu vya bure? Mnajua maana ya familia kwanza. Tukipata matatizo, mkipata matatizo sisi tutawachangia.
Kwanza wamekula bwana afu.
Kamata. Kamata, leteni hapa wapike chakula.